Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mwanadada kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, inamzungumzia bibi Anjella. Anjella bwana amefanya kitu ambapo leo bwana ameonyesha uwezo wake wa kuimba a cappella. Tunajua kabisa kwamba Anjella bwana, sababu ya kupata nafasi adhimu kabisa ya kwenda pale katika lebo ya Konde Music Worldwide ni swala zima la kipaji alichokuwa nacho, yani uwezo wake wa kuimba directly, yani live. So of course Anjella bwana, siku ya jana kupitia kurasa wake wa Instagram baada ya kurudi jijini Dar es Salaam, ni kwamba aliamua kuposti video akiwa anaimba wimbo wa baadhi ya ngoma zake a cappella, yani bila beat, alikuwa akiimba pale straight up, na watu wengi sana kiukweli wamevutiwa na uwezo wa sauti ya Anjella, kwa sababu sauti ya Anjella ndio iliyotengeneza maisha yake, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alimuona tu Anjella akiwa anaimba huko Instagram, na alikuwa akiimba cover za wasanii tofauti tofauti, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Harmonize bwana akakutana nazo hizo cover, kwa sababu Anjella alikuwa anaimba cover za kina Christian Bella, wakina Aslay. Hajawahi kuimba cover ya Harmonize, lakini hiyo haikuwa sababu ya kumzuia Harmonize kumtafuta Anjella na kufanya naye wimbo wa All Night, ambapo yeye mwenyewe kipindi hicho basi Harmonize alikuwa yuko Nigeria, lakini angeweza kufanya kazi na mtu yoyote kama vile Tiwa Savage au wanawake wengine ambao wanafanya vizuri kule kina Yemi Alade na wengine wengi au Simi, lakini still Harmonize akaamua arudi Tanzania kwa ajili ya Anjella, na of course alivyorudi akapata nafasi ya kumeet naye wakazungumza, and then akarekodi naye, na kisha baada ya hapo akaona kwamba binti ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, japokuwa ana matatizo ya miguu na vitu vingine kama hivyo, lakini still Harmonize akaamua amsaini katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, na mpaka leo tunaye pale kama the first lady wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, bibi Anjella au the Black Angel. Sasa nataka hapo msikilize, kwa sababu leo alivyoimba live bwana, watu wengi sana wamekuja kumpa watu wengi sana wamekuja hapa bwana, wamezungumza yao, yani inamaanisha kwamba ni watu ni wengi sana kwa ukweli wamekuja wamezungumza au wameweka maoni yao kuhusiana na kipaji alichokuwa nacho Anjella katika swala zima la kuimba live. Bwana, hebu sikiliza sauti nyororo kabisa kutoka kwake Anjella na uwezo alionao.
Nilipoonja nikanogewa, kwenye kiganja nikatulia. Sina ujanja baby, sina ujanja baby, kina kirefu nishazamia, pana undefu nisha chuku cha chanja baby, chuku cha chanja baby, your love is lolo, I never let you leave you solo. Kwa penzi lako mimi niko low, mimi niko low, nipashe kiporo, if you don't mind just me madulo yako matani still pajero, ni still pajero for nilipoonja nikanogewa kwenye
Yeah, so hapo Anjella bwana alikuwa akiimba live na watu wengi sana wamekuja wameposti, wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa ameposti akaandika caption kwamba Anjella kutoka Konde Gang ameonyesha kipaji chake cha kuimba live, yani acapella, vipi hapo unampa maksi ngapi? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa Bongo Trend, Trey Bong, sorry, kuna page hapa inakwenda kwa jina la Tanzania Gossip, na wenyewe pia wameandika kwamba Anjella anaonyesha umahiri wake wa kuimba live kupitia Insta story yake. Alafu kisha kaandika hapa chini bwana, pia vile vile show ni kwamba wameandika kwamba Anjella ameonyesha uwezo wake wa kuimba live kupitia Insta story yake. Unaweza kushare vipande hivyo akionyesha umahiri alionao. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hebu msikilize tena hapa kwa mara nyingine.
nilipoonja nikanogewa kwenye kiganja nikatulia. Sina ujanja baby, sina ujanja baby, kina kirefu nishazamia, pana undefu nisha chuku cha chanja baby, chuku cha chanja baby, your love is lolo, I never let you leave you solo. Kwa penzi lako mimi niko low, Mi niko low, nipashe kiporo, if you don't mind just me madulo yako matani ni still pajero, ni still pajero for nilipo
Ya sasa hapa bwana, kuna comment nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali kutokana na hicho kitu ambacho amekifanya hapo Anjella. Sasa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Janet Sengerema 35 anasema bwana, live yuko vizuri sana lakini CD ameandika hivyo kwamba live yuko vizuri sana. Kuna mtu hapa anaitwa Prince Van Dule anasema bwana, Konde Gang tumepigwa na kitu kizito hapa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu dada yuko vizuri 100% anajua. Huyu anaitwa Lois Kahoro. Kuna jamaa mwingine hapa, kuna bidada hapa anaitwa Aneti 2 Julai amesema kwamba bwana, kiukweli Anjella yuko vizuri, hiyo haina ubishi. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Erasto Masale amesema bwana, hawa wote pamoja na bosi wao wako vizuri. Bwana, hizo ndo comment au hizo ndo baadhi ya comment ambazo zimesambaa sana sasa hivi hapa ukipita mitandaoni huko katika mitandao ya kijamii, ambapo video hiyo ya Anjella bwana imesambaa sana ikimuonyesha akiwa anaimba live. Wasanii wengi sana tunajua kabisa kwamba katika swala zima la kuimba studio wako vizuri, kwa sababu mara nyingi huko studio bwana wanamixiwa na vitu vingine kama hivyo, wanarudia kuimba kipande hicho hicho hata mara nne. Mwisho wa siku wimbo ukitoka unaona kwamba wimbo uko vizuri, lakini katika swala zima la kuimba live ndipo hapo huwaga wanachemka. Lakini kwa binti huyu hapo bwana Anjella, kwa upande wake bwana mambo yamekuwa tofauti kabisa, kwa uwezo ambao ameonyesha bwana kupitia live kabisa akiwa anaimba.
kwenye kiganja nikatulia, sina ujanja baby, sina ujanja baby, kina kirefu nishazamia, pana undefu nishapa.
Ya comment nyingine bwana, sana sana hizo ndo comment ambazo tumeziona zikitrend. Comment nyingine ni kwamba of course haters wapo na wengine pia wamekuja wameweka maneno ambayo kidogo sio mazuri, ni machafu, siwezi kuyasoma, lakini still all in all, wewe pia unaweza ukawa kama judge. Wewe pia kwa vile nimeplay hii video mara kadhaa, basi utakuwa umesikiliza kwa makini kabisa uwezo ambao ameuonyesha bibie Anjella kutoka pale Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang, katika suala zima la kuimba live bila vyombo, bila back vocal na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje uwezo ambao ameuportray au ameuonyesha bibie Anjella kupitia Insta story yake siku ya leo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates